Ni makala ya Kinara tena. Juma lililopita alisimama kwenye simulizi hii mtu adhimu mno, raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiigizo chema na ramani ya diplomasia ya Tanzania. Ndiyo, tuliyafahamu kwa pamoja mazazi ya Dr. Salim Ahmed Salim, mianzo ya harakati zake kihabari, kisiasa na kidiplomasia hadi kuwa balozi mwenye umri mdogo kabisa wa Tanzania nchini Misri na kwa ujumla barani Afrika akiwa na umri wa miaka 22 tu mnamo mwaka 1964. Kaditama ya makala yale yalimgusia Dr. Salim alipoteuliwa kuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani, alikohudumu kuanzia mwaka 1970 hadi 1980. Mimi ni wako Esero Mafuru, karibu tuabiri tena katika Kinara na Dr. Salim Ahmed Salim. Mnamo Januari mwaka 1975, Salim Ahmed Salim alihitimu shahada ya umahiri katika masuala ya kimataifa kutoka Shule Kuu ya Kimataifa na Masuala ya Umma ya Chuo Kikuu cha Columbia nchini Marekani. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimuita Salim nyumbani ili ajiunge na baraza la mawaziri. Kuanzia mwaka 1980 hadi 1985 alihudumu kama waziri wa mambo ya nje. Hiyo ni kuanzia 1980 hadi 1984 na cheo cha waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1984 hadi 1985. Mwaka 1985, baada ya Mwalimu Nyerere kung'atuka, Salim Ahmed Salim alikuwa miongoni mwa watu pendekezwa kumrithi Mwalimu. Hata hivyo, upinzani kutoka kwa watarajiwa wengine kama Rashid Kawawa na Ali Hassan Mwinyi vilimnyima fursa, ukijumlisha na siasa nyingine mtambuka za wakati huo. Kwa kuwa katiba haikuruhusu rais na waziri mkuu wote kutoka Zanzibar kwa wakati mmoja, Salim alibadilishiwa cheo kuwa naibu waziri mkuu na akateuliwa kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Alihudumu kwenye nafasi hizo zote kuanzia mwaka 1986 hadi 1989. Kwa kutilia maanani uwezo wake mkubwa katika diplomasia na uhusiano wake kimataifa, Salim alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa sita wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, yani OAU, kuanzia Julai 27 mwaka 1989. Akiwa katika ofisi muhimu barani Afrika, alifanya mengi tajika, akiwa na ajenda ya mageuzi kutaka OAU ishughulikie mizozo ya Afrika kabla ya kusubiria sauti na kampani za kigeni. Kwa mintarafu hiyo, alichaguliwa tena mwaka 1993 kuwa katibu mkuu wa OAU. Kama haitoshi, alichaguliwa kwa mara ya tatu kuwa katibu mkuu wa OAU mwaka 1997 katika kipindi ambacho hali tete ilishamiri Afrika. Makundi 11 ya waasi yalisimika mizizi humu barani, yakiwa ni kati ya makundi 27 yaliyokuwa yanaitisha dunia, hali iliyofanya Afrika kuwa na wakimbizi wengi na watu waliotoroka makazi yao. Salim alitoa mwito wa dhati kwa nchi wanachama kuimarisha juhudi za amani na usalama. Alinuia kubadilisha mfumo wa OAU, akasimamia mabadiliko ya kutoka Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU hadi Umoja wa Afrika AU. Aliitisha mkutano wa dharura mjini Sirte nchini Libya mnamo Septemba 1999. Viongozi wa Afrika wakakubaliana kuanzisha Umoja wa Afrika wenye vyombo vya bunge na mahakama. Katika mkutano wa OAU wa Julai 2001, wagombea watatu walijitokeza kumrithi Dr. Salim Ahmed Salim. Alikuwepo Theo Ben Gurirab wa Namibia, Lassana Kouyaté wa Guinea na katibu mkuu wa ECOWAS wakati huo Amara S ambaye aliibuka kidedea na kuanza kuhudumu kwa kuhitimisha uongozi wa Dr. Salim Ahmed Salim mnamo Septemba 17 mwaka 2001. Dr. Salim Ahmed Salim ameshika nafasi nyingi sana kisiasa na kidiplomasia ndani na nje ya nchi. Mjumbe na mwenyekiti wa taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo taasisi ya Mo Ibrahim. Yeye alikuwa mwenyekiti wa kamati inayotoa tuzo kwa viongozi bora barani Afrika. Ni msuluhishi wa migogoro kote kote duniani, Wa tuzo nyingi za kitaaluma na kidiplomasia kutoka mahali mahali duniani, msomi wa shahada za uzamivu katika sheria na uhusiano wa kimataifa kutoka vyuo vikuu maarufu duniani. Kuhusiana na kinyang'anyiro cha kumpata mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2005, Dr. Salim Ahmed Salim aliingia tatu bora kuchuana na Dr. Jakaya Kikwete. Vyote vinatupa nafasi ya kuendelea kumwombea kheri na fanaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Pasi na shaka umewahi kusikia Dr. Salim akiwania nafasi ama kinyang'anyiro cha ukatibu mkuu wa mataifa. Ilikuwaje na ni lini hii? Makala yajayo yatategua kitendawili hiki.